Kuna ile tahiyatu ndogo, ule ni mkao wa kuhitaji. Yule ambaye hana matatizo ya miguu akae mkao huo. Huo ndo mkao wa dua, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba kwa tadharruan mkao huo, kisha aelekee kibla na dua, anyanyue mikono mpaka weupe wa makwapa uonekane. Na nikwambie kitu kimoja, jitahidi kama unaweza kulia, ndugu yangu Muislamu, lia. Jitahidi kama unaweza kulia, lia, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadi wa tanfariju bihi al-qurabi wa tuqdha bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. La ilaha illa huwal halimul karim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal azimata min kulli birr was salamata min kulli ithmin. Allahumma la tada' lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaitahu wa afaita, wala mayitan illa rahimta, wala azban illa zawwajta, wala aqiman illa razaqta, wala waladan illa hafidhtahu wa anshatahu wa aslahta, wala aiban illa satarta, wala mubtalan minna illa yassarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa na'udhu bika min al-ajzi wal kasal, wa na'udhu bika min al-jubni wal bukhl, wa na'udhu bika min al-faqri wal kufr, wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada, wa min al-ihanati ila al-karama, wa min adh-dhulli ila al-'izz, wa min as-sakhati ila ar-ridha, wa min an-nari ila al-janna, wa min al-faqri ila al-ghina, wa min al-isa'ati ila al-ihsan, wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma atina wa la tahrimna. Allahumma ansurna wa la tansur alaina. Allahumma akrimna wa la tuhinna. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma, wa tafarruqana tafarruqan muayyadan ma'suma, wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wa la mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana lima anzalta ilayna min khairin fakir. Rabbana annana maghlubun fantasir. Rabbana la tadharna fardan wa anta khairul warithin. Rabbana annana massana ad-dhurr wa anta arhamur rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Hannan ya Mannan ya fa'alun lima yurid ya mughith ghithna, hajatuna ilayka kathir. Anta malja al-mu'minin fi kulli hammin wa haznin wa karbin, tastajib lahu du'aahu wa tufarriju humuma. Allahumma farrij humumana wa ghumama. Allahumma la tukhrijna min hadhihi ad-dunya illa wa anta radin anna ya karim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله.
Bismillah ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Bismillah la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Bismillah yarkina wallahu yashfina min kulli da'in yudhina wa min kulli 'aynin aw nafsin aw baghin hasadin lahu yashfina. Bismillah yubrina min kulli da'in yashfina wa min sharri hasidin idha hasada min sharri kulli dhi 'ain. Allahumma rabbin nas wa dhihib bas washfina anta shafi la shifa illa shifauka shifau la yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. Na'udhu bikalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wahama wa min kulli aynin lamma. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yarhamu al-mujrim. Al'ana natadarrau ilayhi fala taruddanna khaibin. Ya akrama mas'ul istajib du'ana farij humumana. Ya munawwir nawwir wa ya mufarrij farij wa ya muyassir yassir yassir umurana bijahi sayyidina Muhammad. Unzur ilayna ya Allah bi'aini al-karam bi'aini al-lutf bi'aini al-lutf ya akramal akramin. Ewe Allah, wajako wanyonge wadhaifu dhalili mbele yako ya Allah, tunakuomba kama ulivyotuamrisha ya Allah, tunakuomba utujibu kama ulivyotuahidi ya Allah. Hakika wewe huendi kinyume na ahadi zako ya Allah. Usipotukubalia dua zetu tumuombe nani? Umesema tukuombe ya Allah, fungua milango ya mbingu. Hivi sasa maombi yanakuja, hatumuombi Ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako. Tunakuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu ya Allah, usiache kutujibu dua zetu kwa sababu ya kutenda kwetu madhambi. Msamaha wako ni mpana kuliko madhambi tuliyoyatenda. Usiache kutujibu dua zetu kwa sababu umetukasirikia. Hakika huruma zako zimeshinda ghadhabu zako. Waja wako wanyonge na wadhaifu ya Allah, hali tulizokuwa nazo wazazi wetu wangeweza wangetuondoshea. Inasikitisha ya Allah, wewe ndo Mola wa masikini, Mola wa wagonjwa, Mola wa mayatima. Hali zinajulikana ya Allah, asinyanyuke hata mmoja wetu hapa ya Allah. Kila mwenye madeni yake muondoshee madeni yake. Madeni yanafunga mikono, madeni yananyima usingizi ya Allah. Kila yule ambaye hana kazi umpe kazi ya Allah. Asokuwa na mke umpe mke, asokuwa na mume umpe mume, asokuwa na watoto umpe watoto, asokuwa na nyumba umpe nyumba. Ya Allah, tuhurumie waja wako wanyonge. Kama kuna mtu ana maradhi ya aibu humu ya Allah, maradhi ya bawasiri ya Allah, maradhi ya ukimwi ya Allah, ya Rabbi muondoshee kwa rehema zako. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya mtoto kama huyu ya Allah, na nyoyo zilivyotugusa ya Allah, yatima huyu ya Allah, kampoteza baba yake, inatia huzuni ya Allah. Tunakuomba utupe rehema kupitia mtoto huyu, na yeye mwenyewe umfariji ya Allah. Waja wako wanyonge ya Allah, dhalili baina yako, sisi si lolote si chochote, tunakukosea wewe usiku na mchana. Tusamehe ya Allah madhambi yetu ya Allah. Asokuwa na kazi mpe kazi ya Rabbi. Wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, tunakuomba wahurumie, hali zao wewe ndio unazijua mpaka hivi sasa, na muda si mrefu tutaelekea huko kaburini, ni pazito. Wale ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki, ya Rabbi wape salama na amani waliko. Wale ambao ndoa zao zina mitikishiko, ya Rabbi zitengeneze ya Allah, tusaidie waja wako ya Allah, tufungulie ya ilahi alawwalin wal akhirin bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La mwisho kabla Sheikh Saidi hajachukua, natoa sadaka mbili siku miongoni mwa siku bila gharama yoyote. Nikipata fursa ya kuja hapa, basi imamu baada ya da'wa atuoneshe sehemu nitafanyia watu sadaka ya tiba ya hijama majana bure bure, na nitatoa elimu yake, na kila mara nikipita sehemu huwa nafanya hivyo kama sadaka jaria yangu. Lakini siku nyingine mitihani hii ya mashetani, kwa sababu ile tumelisahau, nipeni siku, na nikikwambieni nakuja, usiandae hata shilingi wala siji hata na dawa moja, takuja na mikono Nataka kuwasaidia Waislamu. So nimeshuhudia kwa macho yangu watu wanakimbilia makanisani, wanakimbia kwa washirikina, na Mwenyezi Mungu ametupa pawa na uwezo wa kupambana na vitu kama hivi. Kwa hiyo inshallah siku nikija, imamu akiligusa, basi yule ambaye ana mtihani huu inshallah nitamuondoshea watu wake watatu. Nitamuondoshea yeye na mke wake na mzazi wake mmoja, free of charge. Yeye nitamtengeneza hapa hapa, alafu nitamuelekeza vitu kama mzazi wake hajaja hapa akavifanye. Na la mwisho sitolifanya, nitakuja kulitolea maelekezo, ndio Sheikh Saidi alilisema, nililifanya kule Mbagala, jambo la kuondosha watu hasadi. Ukiwa una hasadi, omba dua unavyoomba, mambo yanakaza. Kila ninapotia mguu nimewaelekeza watu jinsi ya kujizingua mwenyewe hasad, vifungo vyote vinaondoka. Mimi ni daktari wa tiba za kisuna kama mnavyonijua. Pia nilivyoenda kule Mbagala, imamu aliniambia tuachie dawa, nikatoa ujumbe wa dawa ya madonda ya tumbo, mpaka sasa imefanya kazi Tanzania nzima, watu wameweza kufunga saumu. Leo wakati umeenda sana, siku nyingine nakuambieni nitumieni katika njia hiyo, na sihitaji chochote illa ibtighaa mardhatillah. Wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum.
Afwan, hasad shehe, gusa kidogo tujapo dakika 5 hasad.
Kifupi, kwa sababu Sheikh kasema nguse kidogo, kifupi tu, sielezei tiba yenyewe, ila nasema kila mtu aende zake nyumbani. Akifika nyumbani amwambie mtu wake wa karibu atawadhe, alafu yale maji ya udhu ayachukue akaoge, ashajifungua kifungo. Na kwa njia nyingine, kama kuna mtu alikuhamaki, atawadhe yale maji yaoge. Kifupi, kuna malaika inaitwa Asilia Karina. Ukiwa umepigwa hasad kazima yule, ndo maana mambo yako hivi. Sasa yule ukifanikiwa kumfungua, hasadi yoyote ikija, inakokuja inafunga. Nilikuja tena, naongezea, nilikuja siku moja hapa nikasema kuna mama, hutuba ya kwanza alinipa milioni 15, mnakumbuka? Mnakumbuka? Sasa naongezea jambo juu ya yule mama ili hata Sheikh Saidi alijui. Yule mama si Muislamu, kazi zake kubwa, lakini zimeroki, zimefunga. Wallahi, alipokuja nyumbani nikamtengeneza tiba ya hasad, halafu nikampiga zile dua ambazo nitakuonesheni. Hicho kipindi nikija, yule mama akaondoka zao kwao. Alipofika mabenki ya serikali yote yakamlipa na yakampa tenda kubwa sana. Cha mwanzo yule mama katoka Sudan Kusini kaja mpaka Tanzania kwa Sheikh Othman. Alipokuja pale akanipa kesh milioni 15. Akasema, Sheikh, mimi si Muislamu, dua yako ni ya kweli na hii ni zawadi, lakini usiniambie asante, hii cha mtoto, kuna tenda nisha saini, nitakuletea zawadi, utachanganikiwa. Yule mama akaondoka zake, na ni wengi wa mfano huo. Juzi ananipigia simu mama, anambia Sheikh Othman, after Ramadhani nitaka nije nikuone. Kwanza nikaanza kutabasamu, lakini la pili akanambia, ili nilifurahi sana tena, mumuombee dua. Akanambia nimeenda kwa mapasta, nimeenda kwa wachungaji, nimepigiwa we mambo afadhali ya jana, umekuja umenifanyia dua, naamini Mungu wa Waislamu yuko hai. Kila hutuba unaoitoa mimi ndio wa mwanzo kuitizama, naangalia mafundisho yako. Ndugu yangu, nikuambie tu hivi sasa mimi nimesilimu.
Takbir.
Nikamwambia umefanyaje? Nimesilimu na niko ndani ya mfungo na ninaswali. Mmeona mai Waislamu, hili likanifurahisha kuliko yote. Nikamwambia hata usipoliletea zawadi, we njoo tu nikuone, kwa sababu alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mungu ambaye anqadha ahada, Amemuokoa mmoja na moto wa jahannama kupitia mimi. Hili si dogo mabwana. Ishu ni nini? Dua tu. Kwa hiyo sasa hapo kwenye hasad fanyeni hivyo. Natamani niendelee, lakini tuna kikao huko tunakoenda na kuna watu wanatusubiri. Kwa hiyo nikuombeni radhi mara zote. Wa jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.